Sisi hapa kwetu stori zinaongea, na leo tupo naye hapa mzee wa stori na mwenyewe pia vile vile mimi namuonaga kama vile mtu fulani hivyo mambo mengi sana. Bwana ndugu yangu vipi kwanza?
Safi kaka.
Mambo yanaenda.
Mungu anaweka mikono yake.
Aise ndugu yangu karibu sana ndani ya Big Bros. Karibu sana ndani ya Jamvini.
Bwana asante, asante sana. Nashukuru kufika Jamvini. Jamvi nimeliona.
Au sio?
Jamvi nimeliona na nimekaa. Sharti la jamvi lazima ukunje miguu. Na nimekunja miguu.
Karibu sana. Na nafikiri interview hii ya leo inapaswa sana kuziandaa mbavu.
Of course kweli, kwa sababu mtu wenyewe aliyokuja hapa sio mgonjwa.
Anayekutazama hivi sasa kupitia Big Bros Online TV na anayekusikiza kupitia Big Bros Radio anakufahamu ama akufahamu kama nani? Maana mimi nakufahamu tofauti, mimi nakufahamu kama Mambwende Khan.
Bwana, kwa anayenifahamu au asiyenifahamu, mimi jina langu kamili kabisa naitwa Hassan Sarum Majora. Hilo ndo jina la kuombea ugali hilo. Lakini jina letu la vichekesho hilo ni Mambwende bin Mandumba au Mambwende Khan.
Hiyo Mandumba leo inatoka wapi?
Mandumba nayo nilipo kwenye Mambwende. Mambwende ni maguo mabovu mabovu. Kwa Mandumba yapo kwenye umomo.
Na kwa uliyatoa wapi sasa hayo Mambwende? Hayo Mambwende na hayo Mandumbwa sijui unasema kwamba Mambwende ni manguo machafu hivi sasa ikaweje sasa ujivishe hiyo manguo machafu?
Hiyo ni imetoka by the way, wakati naanza maigizo kuna mtu mimi nilikuwa natumia maugali. Mimi nilikuwa naitwa maugali kwa sababu katika kitengo cha kula mimi nilikuwa bingwa nambari 1. Yes, okay, kaunga robo unaisha nusu unaisha, mimi ninaenda vyovyote kama kinyonga vile. Sasa halikuwa na mvuto lile Mambwende. Sasa the way nilivyokuwa navaa, mimi nilikuwa navaa nguo za kakaangu najua. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuvaa nguo za blaza. Kwa zile nguo za bro zile zilikuwa zipo kama mabwende mabwende. Kwangu hazinitoshi. Sasa mwalimu wetu ambaye anaitwa Ali Yusuf Sehaya akaniambia, wewe, haya hiyo ni Mdigo yule mbondei, ni Mbondei wa Bongo.
Wakati huo hapo unasoma wapi?
Hapo nasoma Mwanagati. Yes, hapa pale mimi Mzalamo ndugu yangu.
Hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hapa hapa Dar es Salaam. Okay.
Mtu wa miogo
Kwa haya maneno kwamba ni nyumbani kwake.
nyumbani, jumba la maneno. Asuli bwana yule Mbondei bwana Yusuf Sehaya akaniambiaje, wewe haya maguo ulovaa mabwende mabwende haya sio mazuri, tafuta manguo yako unakuja nayo. Mimi kirudi shuleni tu navaa ile mabwende. Sasa sikio hafla tu akaniita tu, wewe mzee wa mabwende, hebu njoo. Kwa kukaribia watu wote, kwa sababu ile kikundi kilikuwa cha ngoma. Kukaribia watu wote wakawa wananiita Mambwende, Mabwende, Mabwende, Mabwende. Mimi kanaliona liko sawa. Siku ilikuwa tunaenda kupokea Taifa Stars uwanja ndege pale. Mimi nimekaa kitengo cha bati. Sasa kitengo cha bati bati kupiga Sasa kwenda kupiga nikanapokewa na mshikaji mmoja anaitwa Masudi.
Bati kupiga au?
Yule Masudi alikuwa sio mwenyeji wa Dar es Salaam. Ametoka, ilikuwa ni Kilimanjaro nafikiri. Ametoka Kilimanjaro, amefika Dar es Salaam, amejiunga kwenye kundi. Akapewa kitengo cha bati. Kwa akamwambia bwana, atakayeanza sabu wewe. Wakati anakuja kunipokea ndo akalopoka hilo Mambwende. We Mabwende, we Mabwende toka hapo. Nikampisha, nikaona huyu mbona kaniita jina zuri kuliko ninavyoitwa Mabwende. Kona sio kesi. Imeenda mendo yule bwana ndo anazoea kuniita Mambwende.
Mambwende.
Kuna muda mwingine mimi nikichelewa naomba niandikie jina kwa Mambwende, niandikie jina Mambwende. Mwisho wa siku limekuwa hilo Mambwende.
Kwa na mwenyewe pia ukalipokea na ukawa unalipenda.
Jina usipolipenda ndo linakuwa. Kwa hiyo nikanali silipenda, lakini mwisho wa siku nimelipenda kwa sababu tayari watu wanakuita.
Sasa ulikuwa kwenye masuala ya ngoma, ikawaje tena uko kwenye kuigiza?
Kuigiza bwana, lile kundi lilikuja likavunjika. Lilipovunjika kipindi niko form 5 nikanatafuta kundi. Kuna kutafuta kundi, kuna kundi moja liko Banana pale.
Yes, nikaenda nikaulizwa, wewe ulishawahi kufanya mazoezi? Nikamwambia mimi sijawahi. Sio muongo. Ila napenda kufanya mazoezi ya maigizo. Sasa sisi hapa tunapokea watu ambao wanani washawahi. Kwa mimi nafikiri kwa wewe sidhani kama naweza tukakupokea. Basi mimi naomba niwe najifunza mtaani hapa, nakuja na nini na perform tu jukwaani. Kweli nikawa najifunza funza, mwisho wa siku ni ilikuwa kile Ijumaa watu wana perform stejini pale. Siku nimepanda stejini kuperform na wenzangu wanacheka tu.
Kwa hiyo mwenyewe mada yako wakati huo hujijui kwamba unaweza kuchekesha.
Mimi nilikuwa najiona mtu wa serious wa
Na ukawa unaona unaongea serious.
Yes. Unajua wewe. So poa. Yaani unajua zile bongo movies za zamani zile. Why? Kwa nini? Why do you deserve my wife? Kwa tukawa tunaishi humo, yani kwenye maisha yetu kipindi movie zilikuwa zinatoka toka kila Jumatatu. Movies zinatoka, kila movie inatoka Jumatatu naangalia unajifunza. Kuna kitu gani kipya? Wakina Jeff wale, wakina nani, mambo ya ilikuwa The Game of Love ya miaka ile. Kwa hiyo mimi niko najiona bonge la mtu. Wakina Zimu walikuwa wakitoa zile vichekesho vyao, tunaona upuuzi hawa. Lakini sasa nilipopanda jukwaani na perform watu wanacheka. Natoka teacher na yule jamaa anambia, "Oya, safi sana. Hapa sisi nataka watu wa namna hii. Nataka watu wa namna hii." Na mimi sikuelewa, wewe ndio unachekesha. Kwa hapa sisi tutaweka na mshikaji mmoja ndiye anaitwa Nyoka, tutaweka na Nyoka nyinyi mperform, yani kila Jumaa, ilikuwa ile Jumamosi tunaenda kuna baa moja hivi. Nafikiri sasa hivi amefariki.
Kwa unaenda kutoa show kwenye baa.
Kwa kunaenda kutoa show nini? Nachukua posho zetu. Basi
Na kumbe kokota uko unaokota tangu zamani huko.
Sopote ndugu yangu, kwa sababu kipindi kile kuchekesha ilikuwa nini, wachekeshaji tulikuwa ni nadra, wachache. Wachekeshaji wa mtaani wapo, ila wachekeshaji wa majukwani walikuwa wachache. Kwa mfano wachekeshaji wa mtaani walikuwa wale wa Katumbo wanavaa masizi wale, wale yaani wale wakipita anatokea Kinondoni mpaka anapiga mpaka Gongo la Mboto. Anaokota wale kufunga hesabu si ya laki laki mbili
Kwa siku.
Sasa unatafuta tobo gani hapa? Unaona tobo langu mimi liwe wapi? La huku kwenye mama mabaya. Na mabaya tulikuwa tunaokota. Kipindi kile kwa kuondoka na shilingi 20 ni hela nyingi hiyo. Shilingi 20 mwenye baa meneja anakuita anakuomba bwana, hii hapa 20,000 hapa ndugu yangu. Wewe kutoka pale unaenda kuchekea chooni. Una hela nyingi. Kwa kila mtu anafinyiwa. Ifika kipindi sasa tuko tunauliza kakufinyia shilingi ngapi? 30. 30 mimi karibu 20. Sasa bwana huyu ana deserve, mimi na deserve pia.
Unamwona kausha kwanza.
Kwa sababu anayepokea 30 babu akipanda stejini, wewe babu una
Mwanzo mwisho.
yani kwanza mwenyewe unajikaza, sisi mgeni, lakini kumbe yule mzoefu. Kwa palikuwa panatafutwa pacha wa kucheza naye. Kipindi kile uwezo ukachekesha peke yako. Yani miaka nyuma watu walikuwa wanapata tabu sana. Yani huwezi kuchekesha peke yako, lazima uchekeshe na mwenzio.
Uwe na mwipa chako.
Pacha. Anakupa neno, unatoa neno. Sasa hivi unaweza kuchekesha hata chumbani. Ndio uzuri wa sasa hivi. Pia kuna mitandao ya kijamii, hicho ndio ambacho kinafanya ni kila mtu atoboe kwa njia yake.
Kama unaweza ukakata chumbani tu ukajichekesha.
Kaa chumbani. Ehe, halo, alafu kiboko uchafu. Ya unapiga karakta mbili tofauti.
Msikilizaji na mtazamaji wa Big Bros, wakati huu hapa tupo na Mambwende Khan ndani ya studio hizi hapa za Big Bros. Tunapiga story hapa mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya sanaa na mengineyo pia kwa ujumla. Tumezungumzia Mambwende, tujamzungumzia huyu Khan. Khan pia ni mtu mwingine tofauti na Mambwende au?
Ukimzungumzia Kani, mimi ni shabiki bwana, sio mwongo. Mimi ni shabiki wa mastering wawili, Jackson na Sharkani. Kwa hiyo Kani hiyo nimeitohoa. Nimeichukua kwenye cheni, nimeichukua kwenye Kani. Nimeiweka humo ili mradi kujiona kidogo na unafufili
Hapo kwenye usharikani kuna unini?
Kwenye usharikani humo bwana, mimi ni zamani nilikuwa napenda sana kujifananisha kwenye userious sasa humo.
Ndio nilikuwa najifananisha na Sharkani zile.
Sharkani si mzee wa watoto?
Mtu wa serious, ni serious sio comedy. Ni mtu wa watoto lakini ni mtu wa serious, anacheza serious. Kwa mimi niko najiona humo yani.
Ulikuwa unajiona humo kupitia na userious au kupitia na kupenda watoto?
Userious. Utoto kipindi kile mambo ya watoto unaangalia ndoto zako. Unaangalia ndoto. Kwa mimi niko najiona humo. Nilivyotoka sasa kutolewa, nilivyotolewa maana sasa nimetoka mimi mwenyewe, nimetolewa sasa na waungwana. Ambia njoo kwenye comedy.
Huko unachelewa.
Huko unachelewa. Kwenye comedy pia nikaona hapana. Nijiiteje? Hapa nitafuteje hapa? Mambwende nani? Mambwende nani? Mambwende lazima ina ubini. Huwezi ukaweka ubini wa maisha ya kawaida. Weka ubini ambao una kitu uondoke. Kuna hapana, mimi nijiite Mambwende Cheni. Jack Chen. Kuna Wachina watanishtaki. Mambwende Bachani. Wahindi watakujia mbio hapo, unajua. Tafuta neno ambalo kidogo linaweza likawa lina mvuto. Moja Bachani lina mvuto, lakini halijakaa kuitwa. Kwa hapa nijiite Mambwende Kani. Kweli kajiita Mambwende Kani. Mungu amefanya neema zake.
Kuna watu walimjua Mambwende akiwa na chumvi nyingi. Sijasikia story yako kwamba wewe na chumvi nyingi mlikutana wapi, lakini by the way kwamba wewe ukiwa na chumvi nyingi, wakati mpo na chumvi nyingi mmefanya vizuri sana. Na moja ya movies ambazo zilikuwa mmecheza na movie ambayo mmecheza pia na Mkojani, lakini moja ya kipande ambacho always kila nikikaa huwaga nakiwaza sana, nikifikiria nacheka basi naona anyway comedy haya, ngoja nitaka kufanya niangalie. Kuna ile movie mlicheza, alafu mwisho wa siku jamaa yako chumvi nyingi amepanga kwa Mkojani, alafu Mkojani hataki mpangaji, wakakae wapangaji wa kiume wawili, labda mmoja awe wa kike make aoe. Kwa mwamba ndo umetoka ulikotoka umekuja town, jamaa yako anakupa huo mchongo, bwana ukitaka ukae hapa inabidi uvae dera.
Hapo
Mwanaume ukanyuka dera ukaona sio case.
yeah.
Hiyo issue ilikuwaje? Na ugumu wake ulikuwa ni nini kwenye zile scene ambazo kwa umezicheza pale kwenye ile movie na Mkojani?
Ugumu bwana. Director kwanza mwenyewe ni Mkojani.
Na ile director ni Mkojani ile movie.
Yes, director ni Mkojani. Na Mkojani ana sifa moja. Mungu amjalie. Yaani ana sifa moja ambayo akikwambia na kuandika. Na kuandika mdogo wangu. Yaani akikwambia na kuandika. Amejaliwa by the way. Yaani nisiwe muongo na nimpe yake of course.
Maua yake.
Yaani akisema na kuandika. Yaani akikaa na wewe friendly. Mdogo wangu tumefanya filamu nyingi sana. Mimi filamu nilizofanya na Mkojani hazifiki hata 10. Hata 10 hazifiki. Ila ni mtu ambaye nimekaa naye miaka 10
Kwenye sanaa.
kwenye sanaa. Na kwa mdogo wangu tumefanya vitu vingi sana. Lakini nataka nikuandike sasa. Humo na kuandika.
Hapo kwenye kuandika unamaanisha nini? Au ndo unakuja?
Yes, kwenye kuandika sasa anataka kuchore, akupeleke kwa jamii. Unacheza wanaita unasaidia karakta wengine. Sasa na kuandika wewe ndo sisi tutakusaidia wewe, wewe ni karakta mkubwa, mimi ni karakta. Kwa lugha ya kawaida sisi tunahitaji, lakini kwa lugha ya kifilamu tunaita msaidizi wa karakta mkubwa. Kwa mimi nilikuwa nasaidia karakta mkubwa. Kwa sasa hivi anakuambia sasa hivi mimi nakuandika
Wewe.
wewe ndo taruru. Uko tayari? Ila uko na vikwazo vikwazo.
Hapo mkawa mnazungumza hapo kabla mjaanza kushoot hiyo movie.
Tunazungumza kabla wewe niandike tu. Yaani
Hapo akakwambia kwamba amekwambia kuna vikwazo, hajakwambia ni vipi.
kuna vikwazo, yes. Wewe niandike tu. Haiwezi kukuletea shida baba. Kwa sababu nimechagua hii ni kazi. Haiwezi kuletea shida. Mimi nafikiri humu ndo nyumbani kwangu. Hapo akaniandika. Siku ananiandika ndo ilikuwa ni somo zetu.
Yes, ni somo zetu ndio.
Yes, aliponiandika yaani ile ananiandika tu. Sijui sasa lengo lake. Unajua mwandishi ana ono lake. Tunamaliza kushuti akaniita, njoo mdogo wangu. Yaani tayari tukashaniandika tumeshuti.
Sasa hapo mmeshuti nini?
Tumeshuti hiyo somo zetu.
Yote au?
Hapana, tumeshoot episode mbili tu.
Hapo manake kabla mjafikia kule mbele sasa kwenye eka eka, kwenye hivyo vikwazo.
Yes, Tuko wameshoot, mimi niko pembeni. Ambao umeona hichi nilichozungumza, huyu mpangaji sasa hapa kwenye eka eka ni wewe ndio utakuwa na eka eka. Akaniuliza una nini zile, una dela? Nikamwambia dela sasa brother.
Nina dela wapi na wapi?
Akaniuliza una nini ile nikabu? Nikamwambia nikabu bwana sio mwangu sina. Sasa kuna mdada mmoja anaitwa Anifa. Anifa yule ambaye amecheza kwa Chado. Anifa akaniambia mimi ninavyo hivyo. Ya Anifa alikuwa anakaa na ndugu yake mmoja anaitwa Adia. Adia akavitoa vile vitu, alitoa dela, alitoa na nini nini nini, nikabu akampa Anifa.
Nikabu.
Akaletea. Na shuti ile sini na naingia sasa, namsalimia, ananitambulisha, salamu aleikum. Salamu aleikum.
Kile kisauti kile.
Yes, Mkojani
Kichwa kinampagawisha sana Mkojani kwenye ile movie.
kinamchanganya. Sasa pale ndo shughuli kazi ya pale sasa. Tunaingia ndani, anatupokea hodi na nini. Tunamaliza ile episode. Mkojani akaniambia, umeona hii? Wacha tuone watavyopokea. Aisee, sikuamini. Ile ndo kwa mara yangu ya kwanza nimeona mvua ya comment. Yeah, bibi mambo ya bibi baba hafai. Akaniita tena, usije ukalewa sifa. Umeona hapa? Hapa wewe ndo mchongo mzima. Usije ukalewa sifa. Kweli kapiga episode kadi tunaposhuti sasa ndo unazidi ku develop. Yes, kana bada mwangu pita humu. By the way, kuna muda anakupa script yeye. Yeye ndo anakupa script. Kwa yani mimi namsifu sana, akikuchora amekuchora. Basi tuko tunafanya. Ndo hapo Mambwende nafikiri hapo ndo amezaliwa hapo. Watu amezaliwa upya.
Amezaliwa upya hapo sasa.
Kiachana hizo filamu tulizoshoot huko nyuma, nyingi na nyingi. Lakini hapo sasa ile ndo series yangu ya pili ya kubwa kwa Mkojani kushuti.
Kubwa.
Kuna nyingine tumeshuti inaitwa Finya Umoyo, lakini ile kwangu ndio imekuwa kubwa zaidi. Imenipa kitu by the way. Yeah.
Utofauti maana kwenye game kwa muda mrefu sana kama ni hivyo. Utofauti wa nyinyi ambao mlikuwa mmeingia kwenye game tangu muda na utofauti wa hao ambao wanaingia hivi sasa kwenye game ni upi? Kama hivyo ambavyo umesema, hawa sasa hivi unaweza ukachekesha hata ukiwa zako ghetto umetulia, una shoot unachekesha na kadhalika.
Utofauti kwanza, kama nilivyosema hapo awali, unajua wa miaka ya nyuma, walioanza miaka hiyo, utofauti wao kwanza kwenye kipato. Uwezo ukamkuta comedian wa miaka hiyo aliojitafuta tafuta, unajitafuta tafuta, akanadili na Facebook, YouTube. Wachache sana ambao wameamka kudili na Facebook, kudili na YouTube. Hiyo ndio tofauti. Zamani sisi tulikuwa tunadili na soko moja tu Kariakoo, nadili na soko moja tu hapa, tupeleke Muhindi tu hapa.
Peleka movie kwa
Na Muhindi ndo kama alikuwa dunia nzima yani. Kwa utofauti wa sasa hivi. Sasa hivi mtu anaweza akachekesha popote. Yuko chumbani anachekesha. Kuna comedian mmoja anapiga karakta si mbili. Yes, yuko peke yake anakuta karakta mbili. Baba yeye, mama yeye, mtoto yeye, anapiga karakta tofauti tofauti. Kwa ni yeye peke yake. Zamani ilikuwa ngumu kufanya hivi. Unafanyia wapi? Kwa nani? Na nani? Kwa lazima mtafute pacha yako, mcheze, mchekeshe. Na mnachekeshaje? Lazima mchekeshe, mtafute kundi. Iko hivyo. Kwa utofauti wa sasa hivi na zamani, tunaanzia kwenye kipato. Vijana sasa hivi wanapiga mzigo. Watu wanafumua hela babu.
Sasa hivi.
Watu wanapiga mizigo. Yaani wewe unatembea kwa miguu, mwenzio anasukuma gari. Kwa utofauti uko hapo.
Unafikiri ufanyaje ili Na nyie ambao mmekuwa zamani, ambao mmekuwa mnapiga zamani, wakati huo mnapambana, mnatumia nguvu nyingi sana kulitafuta jina na kutafuta soko. Lakini vijana sasa hivi kwenye comedy hawatumii nguvu nyingi sana kutafuta soko. Unawafanyaje ili uweze sana kuingia kwenye soko la vijana? Maana sasa vijana wamekuwa ni wengi sana.
Sasa ndo ajira, uchekeshaji sasa kwa ajira. Zamani uchekeshaji ilikuwa kama unataka kaa chizi. Sasa hivi uchekeshaji ishakuwa ajira. Kwa hiyo maana yake sasa hao ambao hawatumii nguvu na sisi tunatumia umo umo. Na sisi hatutumii nguvu na tutachekesha umo umo na watu watacheka. Tutagawana mashabiki na tutagawana hela. Yani hizo nguvu ambazo hawatumii na sisi tutatumia hivyo hivyo. Hatutumii nguvu, tutatumia muda wetu kuchekesha watu, maisha yanaenda. Mungu atakapofungua riziki, kwa sababu unajua riziki anaipanga ni Mungu, apangi binadamu. Mungu atasema wewe sasa ukishachekesha sana, chukua hapa. Unachukua. Wewe hapa huu muda huu, wewe chukua pale. Lakini uko humo kwenye mambo ya uchekeshaji. Kwa hiyo tutapambana nao, yani tunapambana nao ili mradi na sisi tufikie tunapopahitaji, kufikia malengo.
Kwa hiyo na sasa kwa sasa hivi maana unaendelea kushuti.
Hii ndo kazi yangu. Hii ya Zama Story, hii mimi ndo kazi yangu. Mimi siuzi mkaa, unajua. Mimi siuzi vitumbua wala siuzi nyama za kuku. Mimi humu kwenye mambo ya uchekeshaji humu ndo nyumbani kwangu. Kwa hiyo naishi kupitia haya maigizo. Kwa hiyo lazima tupambane nayo.
Na
Tunapambana ma YouTube humo, tunapambana nao ma Facebook humo, ma Twitter.
Kwa sasa hivi upo wewe kama wewe au kuna watu ambao upo nao pia unafanya nao movie?
Nafanya, kuna watu nafanya nao movie. Kuna watu nafanya nao movie, niko nao. Wapo.
Jamaa yako yule ambaye tulikuwa tumetoka kumzungumzia hapa Chumvi, mliachana pale pale kwenye ile movie na mlikutana pale au mlikutana kabla na
Chumvi tulikutana pale. Na tunakutana pale na Chumvi, Blaza ndo alitukutanisha. Ehe, tulipokutanishwa na Blaza pale, akaniambia huyu kuanzia sasa hivi ndio ndugu yako. Kweli tulikuwa tunaishi vizuri kwa sababu tulikuwa tunakaa kambini. Tulikuwa tunaishi vizuri na ndugu yangu. Na kwa bahati mbaya yeye ndo alianza kuondolewa. Aliondolewa na kwa sababu kila sehemu kuna utaratibu. Alikiuka maadili ya taratibu, basi akawa ameambia bwana tupishe, sisi tutaendelea. Ya
Wewe ulikuwa bado umebakia pale.
mimi nimebakia pia.
Yeye alivyoondolewa alienda pia akaanzisha
Yes, alipoondolewa akaanzisha geng yake.
gang yake ndio.
Yes, akaanzisha geng yake.
Na nilifikiri kwamba nawe pia ungekuwa kule.
Sasa kitaratibu alipaswa aombe. Bana, ndugu yangu njoo huku, lakini hawezi kuniomba mimi, anatakiwa niombe kwa mkubwa.
Okay.
Lakini hakufanya hivyo, na si tangu ameondoka tuko tunawasiliana tu pale. Mwisho wa siku na mimi pale kuna sintofahamu ilitokea, kila mtu akachukua vilago vyake. Kuna mambo fulani hivi yalitokea ambayo ni mazuri. Kugomoga kutosha bawa lake wenyewe wanasema.
Lakini kwa hapo ulipokuwa umefikia na kwa maokoto ambayo umeokota, unavyojitizama wewe mwenyewe yamekutosha?
Naam. Hela haijawahi kumtosha mtu. Yaani siwe muongo, hela bwana haijawahi kumtosha mtu. Hela hata upewe milioni 50 hapo, ukichange utaona hela ndogo. Kwa hapa mimi bwana sijatosheka na sitosheki. Tutaendelea kuzisaka.
Lakini kwa hapo ulipofikia umeshaokota za kutosha.
Nimeokota hela za kutosha kabisa.
Toka huko mwanzo kwa sasa, wakati baada ya mitandao kwanza.
Kule mwanzo kama nilivyokuambia tulikuwa tunaokota baa. Tunaokota okota, lakini sasa hivi tunaanza kuokota pia, tunaokota nao Facebook, tunaokota nao YouTube, tunaokota nao pia.
Unamwambiaje kijana ambaye anakufuatilia hivi sasa, ambaye pia anatamani kwamba afanye kama ambavyo unafanya, ikiwezekana apite kwenye nyayo zako?
Kwanza kabisa njia zetu ngumu, ila rahisi ni kufanya. Amini anachokifanya kwanza. Unajua kama hujiamini unachokifanya basi huwezi kufika unapopahitaji. Ila jiamini, sema mimi nataka kupita humu, nataka kupita humu. Kwa amini kwenye mapambano yake. Kwa sababu hakuna mapambano yanayokosa changamoto. Kwa hiyo yeye aweke imani kubwa ambayo hiyo imani sasa ndio idhalishe matokeo.
Kuna kitu kimoja ambacho waga naona wasanii wengi Wanapenda kukisema, sijui wanaficha brand, sio wanalinda brand. Wale wengi huwa wanafanya kwa sababu wapendi wao wanaonekana onekana. Kwamba mtu mimi star sasa hivi, mimi sitaki watu wanioneone, unaona eh? Unakaa tu unatulia almost, unafanyaje unafanyaje. Hii kwako ikoje? Kwamba ustaa umekupa kichwa cha hivyo kwamba hutaki uonekane mtaani au unaonekana mtaani? Na kama hutaki uonekane mtaani unaishi vipi? Yaani kwamba ikitokea haujapata pesa nyingi sana labda kwenye mtandao au hujapata pesa nyingi kwenye show, kuna shughuli nyingine yoyote ambayo unaweza kuwa unaifanya ili kuingiza kipato au unabakia tu unatulia kwamba ndo sina hela nimetulia ni hivi?
Mimi bwana binafsi labda nikwambie tu. Katika watu ambao unakutana nao, yani nazurura, mimi ni mmoja wao.
Tunazurura.
Nazurura sana shekhe wangu. By the way, mimi ni ukiachana mambo ya maigizo, mimi naajiri na mambo ya IT. Hicho ndio kitu ambacho nimekisomea.
Okay.
Na ndio maana umeona hii hapa hii mambo ya technology nini na nini. Yaani hapa nimetoka ofisini.
Okay.
Yes, yeah. Kwa muda mwingi lazima nikutane na mashabiki zangu.
Okay. Ofisi ambayo unafanya kazi umeajiriwa au ni ofisi yani binafsi mwenyewe? Sasa nimejiajiri kutokana na
Hii tumejikusanya tu kikundi cha watu ambao tuliokosa kazi.
sio mliokosa kazi wenye uelewa wa IT.
Tumekosa kazi. Tumekosa kazi, tuliosoma wote pamoja. Bwana, kwa nini tusitengeneze hivi ikatuletea hela? Okay, sawa, inawezekana, sawa. Sisi tunasimamia akaunti za watu, makampuni, pia tuwe tunafanya promotions, na pia tuwe tunatoa elimu juu ya uendeshaji wa akaunti. Sawa, inawezekana. Kwa kuna baadhi ya kampuni na baadhi ya nani tunafanya pia. Kwa ukiachana pia na mambo ya IT, pia mimi ni cameraman na ni editor. Yes, na edit mimi mwenyewe na shoot mimi mwenyewe. Kwa nikikoswa kwenye mambo ya maigizo basi nitaenda kushuti harusi, nitapata hela. Nikikoswa kwenye mambo ya harusi basi nitaitwa kwenye IT. Basi humo
Yaani kifupi ni mtu ambaye unajichanganya, yani huna ustani, yani jina lako yani wewe kawaida wewe ni ukiniona poa yani.
nikiweka ustaa baba nitakufa njaa. Ustaa una kikomo. Ustaa una kikomo, lakini elimu haina kikomo. Kwa mfano, nikiuendekeza ustaa maanake elimu yangu nitakuwa nimeifukia ndani. Nitakuwa nimeiua huyo, madaftari nimeacha moto, hela nimeila ila baba. Kwa nini nifanye? Nachanganya sasa. Huyo shabiki yangu basi, huyo shabiki yangu nisimamie akaunti yake. Huyo shabiki yangu basi nikashuti harusi yake. Huyo shabiki yangu basi nimfanyie tangazo. Humo ndo naishi, unajua humo humo. Unakuta mwezi ushaisha hapo, watoto wameenda chooni, hayoti nyasi njia ile ya chooni. Kwa unakuta maisha yanaenda namna hiyo. Nikiendeleza ustaa nitakufa njaa baba. Na una kikomo kwa sababu ustaa unaenda watu unafifia. Unatofia, unafifia, uko ndani, hujaoza.
Kwenye wewe maisha yako ya star, kuna kitu kimoja ambacho vijana wengi wawezekana huwa wanapitia hiyo hali na wengine wanapata depression na mtu anapata stress, anawaza hivi kwamba kuna siku umekuta au umeamka mfuko hauna kitu, time ya kula inafika fuelewi. Inawezekana wakati huo una familia, una mke au bado una mke, wakati huo labda una mtu unakutana na bibi na anakuomba vocha, kimeenda kimerudi. Ukikutana ulivyokuwa umekutana na hali kama hiyo, kama uliwahi kukutana nayo, ila kama hujawahi kukutana nayo it's okay, lakini kama uliwahi kukutana nayo ulifanya kipi yani, ili kijana pia naye ambaye anakufuatilia hivi sasa akikutana na hiyo hali asipate mawazo, yani kwa hiyo akapata mawazo mtu akaweuka, yani aone kwamba ni swala la kawaida.
Ukweli hiyo hali mimi nilishakutana nayo.
Ndani ukiwa ndani ya ustaa kabla jina lijakuwa.
Tayari yani nimeshafika kwenye ustaa. Watu wananifahamu. Nishatoka kwa Mkojani pale. Kia hatua mpaka nataka kujinyonga huko juu.
Hiyo.
Mungu aliye mbinguni. Ilifikia sasa. Nani mpaka nataka nijiue.
Uwe. Kutokana na stress.
Stress, naita depression hiyo. Nilikuwa na depression kubwa sana.
Jina unalo, pesa huna.
Yes, cha kwanza. Cha pili, watu waliokuwa nao wote wako pembeni.
Yaani karibia robo au nusu ya watu uliokuwa na cooperate nao wote hawako karibu na wewe. Aise, ile hali kwanza nikajikuta niko Tanga.
Kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Kwanza nikajikuta niko Tanga.
Uliwaza lini safari, umeendaje?
Sijui.
Yaani ujue chochote sasa nishafika Tanga na maisha yangu sasa nataka nitafute huko.
Niko Handeni. Hafla nikakutana na mganga mmoja hivi. Mganga akaniambiaje?
Na kumbe ulienda kwa mganga.
Niko Tanga kwa dadangu. Yule mganga nimekutana naye barabarani. Yule mganga eti anakuta Mungu huyu. Yule mganga ananiambia wewe umerogwa. Wewe umerogwa. Wewe umerogwa sana. Babu, tumeanza kuoga dawa hapa hata nyumba zinajaa. Sasa naoga dawa namwangalia huyu bwana yuko sahihi. Yuko sahihi. Ah, sawa. Haina shida, acha tuendelee kuoga. Yule mganga ananiambia kuroga dada yako. Yaani bado naenda kumtembelea, ndo analoga.
Tena huyo huyo. Oho. Aha.
Sasa mnalogaje huyu jamani? Dadangu mimi naloga. Sawa, haina shida. Unataka mtoroke huyu. Usiage. Bwana huwezi amini, sijaaga.
Sasa utoroke uende wapi?
Tukaoge dawa kwake.
Ah, okay.
Na ndo nafika kwao, ilikuwa ni panaitwaje Morogoro, sehemu moja inaitwa Ifakara. Kumbe ndo nateketea huko baba. Kumbe bwana ni msanii.
Ah, kwa hiyo mmekutana Tanga mkapelekana Ifakara.
Kanipeleka. Sio tumepelekana, kanipeleka. Yule bwana akaniambiaje? Wewe hapa huku ndo kuna mizimu, kule ndo kuna mizimu. Kwa cha msingi kule ukaoga, ni kule ukimaliza hiyo muogo wa wiki umemaliza. Kwa mimi nimechoropoka pale. Kani nimeiba kuku unaambiwa. Fika mpaka kule kweli, tukaenda kanipeleka mpaka kwenye mizimu. Sijui kama jamani msanii. Yaani mimi sijui by nature. Nafika mpaka pale tunaoga dawa, siku ya mwanzo, siku ya pili na wiki sasa mimi da shamaliza. Naomba niongee na mabwana. Yule bwana na wana wakuu wanaongeza tena wiki.
Uongee na wakuu. Ukae uendelee kuoga dawa wiki.
Mbona kama picha?
So uchafu uchafu aina gani?
Mbona uchafu gani sasa? Bwana kule umesema alonloga dada. Huku mbona tiketi inabadilika? Haina shida, sawa tunafanyaje? Basi wewe tulia tulia. Sasa niko pale kila kitu nikiacha da. Niko pale niko na ni ndani ndani kweli kweli, ndani ndani kweli kweli. Yaani milima unaiona hiyo hapo hiyo. Yaani Dar es Salaam unaisikia kwenye redio na redio za kule. Kwa sasa hapa nafanyaje?
Ifakara huko Mtimbila huko ndani ndani huko.
Yani sio Mtimbila, Kikowila, Kikowila unaingia ndani ndani huko. Yaani huko si ukitema mate anaweza akakauka wiki. Niko na sokesi, kampigia ndugu yangu mmoja. Kwanza kuna jamaa kanitumia message, kaka wanaona view status zangu, kampigia ndugu yangu. Si view status zako wakati mimi niko polini huko. Wewe vipi bwana? Mimi kwani porini sehemu gani? Nikamwambia mimi nipo Morogoro. Morogoro sehemu gani? Morogoro mimi nyumbani. Mimi nipo Ifakara. Ifakara sehemu gani? Wakati mimi Ifakara ndo nyumbani, ndio nilipo mimi. Unakaa mchezo huu. Mimi niko sehemu moja inaitwa Kikowila ndani ndani huko. Kikowila sehemu gani? Nikamtajia. Nikuta nimekonda sio poa. Kichwa kikubwa kama Msomali.
Yaani umeoga dawa mpaka umekonda.
Konda. Bwana vipi? Nikamwambia mwanangu mimi hapa sielewi. Uliki vipi? Nikamwambia mwanangu nimeletwa hapa. Hiyo chuma naona nachezea mchezo. Yaani tangu nimefika hapa na wanaletwa ndugu zake tu wanakuja kuniona mimi. Kwa hapa mimi niko banda la video. Kwa hiyo mimi nishamweka rohoni huyu sio mganga nini. Anachezea mchezo. Ila jinsi ya kutoka hapa natokaje? Hapa bora ufika wewe hapa sasa. Hapa mimi nachomoka. Kabe bwana, huyu bwana mimi ndugu yangu. Ndugu yako una ndugu mfano? Ndugu yangu.
Ndio huyu hapa sasa.
Ndio huyu hapa sasa. Oh. Sasa ndio tuongee na mizimu. Kama ndugu yangu tuongee na mizimu.
Tukaiage.
Tukaiage. Kaanga naye mizimu pale. Mizimu pale na jamaa mizimu kaanza kuongea. Huyu mwizi.
Mwizi wewe tena.
Huyu sasa huyu.
Ah, leo kuja kukuchukua. Mizimu haitaki mtu aje aondoke.
Mimi sishafanya banda la video pale. Nilikuwa nishafanya banda la video baba. Utafanyaje? Bwana hapa mwanangu huyu asiondoke huyu mwizi.
Yaani yule bwana huyu usimchukue huyu mwizi.
Mm. Mm.
Kama mwanangu nikamwambia tulia, mpole. Wewe unaitwa mwizi.
Mm.
Kwa kweli jamaa na kisukari cha haraka cha kupandisha mashetani. Yaani shaka kwa mind.
Anataka mahindi. Mm.
Tulia baba, unaharibu picha.
Mm.
Nikamwambia sikia. Mimi naomba nikapafahamu.
Anapokaa ndugu yangu.
Unataka mpaka umalize dawa. Kaambia sawa, haina shida. Naomba nimvushe reli.
Mm.
Kweli kutoka kumvusha reli pana kama kilomita 6 hivi. Kwa hiyo nikamvusha, nilipomvusha reli nikamwambia sikia babu,
Mimi sirudi tena hizi kilomita 6 nyuma.
mimi nirudi huku.
Mm.
Wewe vipi?
Kama nimetoroka Tanga kwa dadangu, mshinde kutoka kwa mganga.
Kwa mganga.
Eh.
Kama mwanangu, hii chuma ubao. Hii chuma tunakanga mbuyu hivi. Huwezi amini. Fika mpaka kwake mwanangu.
Mm.
Baba ni watu wamefika. Kama mwanangu mimi sikufichi. Mimi siko sawa kiakili. Da kweli mwanangu nakuona wewe uko sawa. Kaa hata wiki kwanza ule mchele hapa.
Mm.
Kweli nikakaa kama wiki kwanza nikala mchele nikanawili nawili pale.
Mm.
Mambo akawa mazuri. Nikatafuta nauli nikarudi Dar, nirudi Dar. Nikasema do, ese. Yaani stress nilizokuwa nazo zile zikawa mara mbili.
Mm. Mm. Ukaenda kuongeza stress zingine.
Nimeenda kuongeza stress.
Mm.
Sasa bado nikasielewi.
Mm.
Nikakumbuka mimi nina hazina. Nina kama series kama 6 hivi nilizo shoot.
Mm.
Hizi hizi nianza kusambaza kwenye library. Kwa nilikuwa natembea kwa miguu. Yaani ikifika saa 12 kila library.
Mm.
Kwa kuna kazi yangu mpya unayo au sina, wewe chukua hii. Au tukao ungie sasa ndugu yangu. Upata kazi mpya, au unge download kwa shilingi ngapi ndugu yangu?
Mm.
Kwa unga.
Mm.
Kwa anachangia 10,000 5,000 ndio. Kwa hiyo ndio kainanitoa sasa kwenye uonekani wewe rafiki yangu.
Mm.
Nipo baba, hatukuoni kwa Mkojani, nipo. Hivyo yani hivyo mwisho wa siku stress zikawa zinatoka mdogo mdogo.
Mm.
Lakini ukiangalia baadhi ya wenzio ambao ulikuwa nao sehemu fulani wamekuacha, ngase natoka ni kazi. Wengi wamekuacha, wengi unajiuliza wameniacha ni kwa sababu ya hichi.
Mm.
Ya hichi sina, hichi nacho, natakiwa nipambane. Kwa sasa kutoka hapo sasa nikasema natakiwa niamke.
Mm.
Niamke. Naamkaje? Ndio nikakusanya kikundi cha tulokosa kazi. Bwana
Kwanza sasa kuitumia elimu ulioendea shule.
elimu sasa kipaji nimekikaa pembeni kwanza kidogo jamani.
Mm. Mm.
Sisi unajua tumesomea.
Mm.
Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Tariki Kilakala. Tumesomea ya mambo kwa na yeye kasomea mambo ya uchumi.
Mm.
Wewe umesomea uchumi, mimi nimesomea huku.
Mmejikuta wote mna taaluma zenu alafu mpo mtaani hamna ajira. Aha. Kama Mungu the gang lenu.
Kagenketo ambacho watu wasokosa walokosa kazi.
Mm. Mm.
Jamani, hapa tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi kweli. Baada hapo ndo tunajitrain sasa jinsi ya kutengeneza, ya kudili na akaunti zilizopotea, pia na kudili na akaunti ambazo zina matatizo, akaunti inadaiwa nini na nini, mtu alofanya kununua nani ads zile, kulipia ads zile hivyo yani.
Mm. Mm.
Kwa mwisho siku tushaiva sasa.
Mm.
Sasa je, tunaanzaje? Sasa basi tuanze hapa kwa bure. Kwa tukaanzia tukawa tuna hii manage account fulani bure na promotion bure, tunatoa hela yetu sasa mfukoni, ili mradi tunatengeneza trusting kwa mteja.
Mm.
Kweli mteja akaamini na akanatoa taarifa kwa watu wengine, kuna watu jamaa wako vizuri. Kwa ndo mpaka tumefikia hatua nzuri baadaye. Mungu mkubwa, kuaminika.
Mm.
Mtanzania kuamini.
Msikilizaji na mfuatiliaji wa Big Bros, hii ni Jamvini. Nipo na Kani hapa, Mambwende Khan. Tumepiga stori nyingi sana hapa, lakini ngoja nirudishe pia kijiti kwake aweze kumalizia hapo, walau hata kwa dakika moja mbili, aongee na wewe ambaye unamfuatilia na ambaye ni fans wake, ambaye pia uwezekano ulimuona kwamba jamaa mbona kama simuoni siku mbili tatu bana na gangi yake kuna shughuli zake zingine anazozifanya. Kwa hiyo wacha nirudishie kijiti aweze kukaribisha, na ikiwezekana pia tuambie kwamba ofisi inapatikana wapi, ikiwezekana tuende kupata huduma. Mm.
Hiyo geng yangu ipo Gongo la Mboto. Ipo Gongo la Mboto, Gongo la Mboto mwisho pale. Hiyo ndo geng yangu ipo ya watu 7 tu.
Mpo watu 7.
7, watu 20 baba siwezi kuwalisha, watu wanakula kama mchwa. Nakuta kiroba cha kilo 25 kimeisha siku moja. Kwa unakuta baba nani ndo manager, sio ndo jiite bosi, bosi unatoka kichogo. Kumbe ni hali una hali ngumu. Kwa watu 7 wanatosha sana. Wanatosha kuendelesha jambo langu. By the way, tunapatikana hapo Gongo la Mboto. Na tuna akaunti zetu za YouTube, Facebook, Instagram, tunapatikana na TikTok mote tunapatikana kwa jina la Mambwende Kani. Mambwende Kani tunapatikana kwa majina hayo. Ukitu search mtazamaji mpaka mtazamaji, ndio hivyo hivyo mtazamaji na msikilizaji, ukitu search humo utatupata kwa majina hayo. Kwa karibu sana, karibu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na tunarudi, by the way, tunarudi kwa mwendo wa speed ya 4 ISO 4 ni 6G.
Mnarudi kwa speed ya 6G.
Yani kasi mpaka unaipita kasi. Yani uko kasi afu unaipita kasi. Kasi kusi.
Haya, msikilizaji, sisi kwenye story hizi na Mambwende Khan naweza nikasema kwamba ngoja tukomee hapo kwa leo, lakini kwa mwendelezo pia story zingine mimi nitafika ofisini kwao na nitapiga story pia yeye na wenzie ambao wako pale. Kikubwa wewe endelea kufuatilia Big Bros, ili usipitwe na story hizo, usipitwe na muonekano wa ofisi ambao mimi nitafika pale siku moja Gongo la Mboto mwisho. Sasa pia mimi pia ni mtu wa kuzurura kama ambavyo unavyosema kwamba unazurura, mimi pia ni mtu wa kuzurura.
Na bingwa Basi miguu ya kuku.
Na nazurura kweli. Siku moja nitakuja ili niweze kuangalia na tuweze kupiga story pia. Asante kwa kuwa sambamba na sisi ndani ya Jamvini na kuweza kutufuatilia kwenye mahojiano haya na Mambwende Khan. Bakia hapo, bado tupo mpaka majira ya saa 1 za jioni. Hii ni Big Bros na hii ni Jamvini.